Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yapo. Jambo la kwanza ni malipo na kabla ya malipo kuna uhakiki. Uhakiki hapa, kama mnavyojua wote, tulijiwekea malengo kwamba tuliweka makundi mawili. Kundi la kwanza ni wakulima wadogo ambao wanaanzia kilo 1 mpaka kilo 1500. Hawa tulikuwa tumejiwekea lengo kwamba ifikapo tarehe 15 mwezi wa pili tuwe tumemaliza kabisa. Tuwe tumemaliza, lakini nimeshukuru kusikia kwamba angalau kwa asilimia kubwa wote wameshalipwa. Na mimi nataka nijiridhishe huku ili nikienda kukutana na kamati yangu nikikuta kuna wakulima ambao hawajalipwa, kwa kweli niweze kuwa mkali kidogo. Maanake tungependa kwamba wakulima wote wa namna hiyo ambao wameshahakikiwa wote walipwe. Kama hawajahakikiwa liwe ni swala lingine. Lakini la pili, wale wakulima ambao ni zaidi ya kilo 1500, wale ambao tunaita ni wakulima wakubwa au wakati au wakubwa. Sasa nao tungependa, kwa sababu kukua mkulima mkubwa iwe ni heshima, isiwe kama adhabu. Sasa hivi hatujawalipa, kwa hiyo inakuwa kama tumewapa adhabu, na mtu anaanza kusema kumbe nilikosea kuwa mkulima mkubwa. Sasa wakati sisi tunataka tuwe na wakulima wa namna hiyo wengi. Kwa hiyo kikubwa ambacho niombe Mheshimiwa DC, jaribu kukamilisha hili uhakiki, lakini msisubiri mpaka mkamilishe ndio mlete. Mkiwahakiki watano wamekamilika, tumeni hizo taarifa. Wangapi wamekamilika, tumeni, ili kusudi hao nao waendelee kufanya nini? Kulipwa. Kuliko kusema kwamba tusubiri mpaka wote wakamilike, inaweza ikachukua kwa muda kidogo. Maana uhakiki wa mashamba huko unasikia kuna changamoto nyingi sana. Ndio kunakutana na manyigu, nyuki, nyoka na mambo mengine. Kwa hiyo inaweza ikatuchukua muda, lakini tungependa kwamba hili zoezi liishe mapema. Likiisha tunataka kwamba ifikapo mwezi wa tatu tuwe tumemaliza kabisa kulipa. Sasa kwa hiyo naomba tujitahidi tushirikiane kama ambavyo tunashirikiana ili tumalize zoezi ya kulipa na wananchi wafurahi waendelee na mambo mengine. Sasa hivi waanze kuandaa tu mashamba kwa ajili ya msimu ujao, wanunue pembejeo, wanunue madawa na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hilo tungependa kwamba lifanyike hivyo. Lakini jambo lingine ni kwamba msimu kwenye mikoa hasa mikubwa mitatu, Mtwara, Lindi na Ruvuma, tunataka msimu huku tufunge. Tunakusudia kama ikiwezekana tarehe 25 tufunge kabisa msimu. Tufunge kabisa, lakini hatutafunga kwa mkoa wa Pwani kwa sababu wao walichelewa msimu wao kuanza, na mkoa wa Tanga, Singida, Dodoma, Morogoro na Mbeya huko bado hatujaanza hata kununua. Kwa hiyo huko bado msimu wao utaendelea. Lakini kwa mikoa hii mikubwa tunafikiri kwamba sasa tufunge. Tufunge tuwe tumeshamaliza, tuendelee na mambo mengine. Ili na nyinyi muendelee sasa na ufuta. Lakini jambo lingine tunaloendelea nalo ni kutafuta wanunuzi. Mtakumbuka azima ya serikali ya awamu ya tano ilikuwa ni kwamba korosho zote tuzibangue hapa hapa nchini. Lakini baada ya kujitathmini na kuangalia uwezo wetu wa kubangua bado ni mdogo. Na nyinyi ni mashahidi, mnakumbuka kile kiwanda chetu cha Buko pale bado tunasuasua na hatuna teknolojia ambayo ingeweza kusaidia kubangua kwa haraka. Kwa hiyo bado tunaendelea na maboresho. Kwa tulichokifanya kama serikali, tumekubaliana tutatenga kiasi fulani cha korosho kwa ajili ya viwanda vya ndani. Na kwa sababu viwanda vyote ambavyo tumevipitia uwezo wake ni tani 40,000 kwa mwaka. Kwa tunakusudia kwamba angalau tutenge tani 40,000 kwa ajili ya hivyo viwanda. Lakini zinazobaki kwa mwaka huu, kwa kuwa hatuwezi kubangua, basi tuuze. Kwa hiyo mimi niseme tu, niwaambie ndugu zangu, tunauza. Kwa kama kuna wanunuzi wa ndani, maanake huwa watu wanakia tuuzi. Kama kuna wanunuzi wa ndani, kuna wa nje wanataka kununua, tunauza. Kama anakuja kununua hapa kwenye godown, akiniletea dola 1.7, mimi namwachia mzigo, tunampa. Sawa sawa, kwa daraja la kwanza. Kwa hiyo tunauza. Kwa hiyo tumwambie kabisa tunauza. Watu wote ambao wanahitaji waje wachukue, watuletee hela, sisi tuendelee na mambo mengine, si ndio ndugu zangu? Tunaendelea na ukamilishaji wa baadhi ambao tumeshafikia makubaliano ya kuchukua mzigo. Mliona kwamba kuna ile kampuni ya Kenya, kuna kampuni zingine mbili tunategemea nazo tukamilishe ndani ya wiki hizi mbili. Mimi nahesabu kwa sababu mimi ni mtaalamu wa masuala ya biashara, nahesabu kwamba nimeuza pale hela ikiingia kwenye akaunti yangu, ikiingia pale najua nimeuza. Lakini sasa hivi ya mikataba tumesaidishana, bado, maana mkataba bwana mtu anaweza asitekeleze. Kwa hiyo mimi nataka kwanza nasubiri zikiingia ndio nitawaambia tayari tumeuza kiasi fulani. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio tunachosubiri, lakini tunataka walipe, tumalizane ili tuendelee. Na mimi nimelisikia ombi lako ambao umelisema kwamba haya magara Mnayahitaji kwamba angalau tutoe haraka ili kusudi wenzetu waweze kunani. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana. Nawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Najua mazoezi ni mengi. Hii korosho yenyewe hii ya kupambana na hii kangomba sio mchezo. Lakini tumeshirikiana vizuri na tunafikiri kwamba kuna haja ya wananchi kuelimishwa. Labda nitumie fursa hii kuambia wengine sasa hivi wanavumisha mitaani, wanasema serikali inafanya vitu ambavyo havipo. Nataka niwaambie kwa mujibu wa sheria ya bodi ya korosho ya mwaka 2009 ni lazima mambo yafuatayo yafanyike. La kwanza, mtu yoyote anayetaka kuagiza korosho, kuingiza korosho kutoka nje, kupeleka nje, kununua ndani, kushika korosho, kufanya nini, lazima asajiliwe. Lazima afanye nini? Asajiliwe. Na hicho ni kwa mujibu wa kifungu namba 12 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria yetu ya bodi ya korosho ya mwaka 2009. Asajiliwe. Kifungu cha 15 kifungu kidogo cha 4 kinasema hivi: yoyote anayehusika na korosho, awe ni importer, awe ni exporter, awe ni warehouse dealer, awe ni buyer, awe ni mkulima, naomba nisisitize, awe ni nani? Mkulima, lazima asajiliwe na bodi na awe na leseni. Sasa najua kuna watu wana miti huko wamelima, hata wewe mwenyewe unaweza kuwa una miti alafu huna leseni. Sheria ndivyo ilivyo, inataka awe na nini? Na leseni. Kwa hiyo ndio maana tumetilia mkazo, tunataka sasa hivi kila mkulima asajiliwe. Kila mkulima afanye nini? Mtu yoyote atakayemkuta ameshika korosho hana leseni, hajasajiliwa, huyo sisi kwetu tunamchukulia ni mhujumu uchumi, ni mlanguzi, ni mhujumu wa uchumi wetu, sababu sheria inataka asajiliwe. Tumeelewana? Kwa tunataka wote wafanye nini? Wasajiliwe. Wote wao wakina Kangomba wanasema wakina Kangomba mwaruhusu. Mimi sina tatizo la Kangomba, lakini wakasajiliwe. Si ndio sheria inavyosema? Kama anataka hiyo akasajiliwe. Na akisajiliwa tutamwambia akanunue wapi. Sasa wewe una operate huku hujasajiliwa, leseni huna, kodi ya mapato hulipi, tini huna, unasema wewe mfanyabiashara. Mfanyabiashara wapi? Kwenye nchi tunataka wafanyabiashara wote wawe ni wafanyabiashara halali, wenye leseni, wenye kufuata taratibu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hizo sheria zetu ndivyo zilivyo na ndio msimamo. Na sio tu kwenye zao la korosho, mazao yote. Ukisoma sheria ya nafaka na mazao mchanganyiko inasema hivyo hivyo. Ukisoma sheria ya bodi ya pamba hivyo hivyo, kahawa hivyo hivyo, pareto hivyo hivyo, mkonge hivyo hivyo. Kwa hiyo mazao yote. Ndio maana mtakuta kwamba mimi tumetilia mkazo sana sasa hivi tulipoingia, tumesema lazima wakulima wote wafanye nini? Wasajiliwe. Tungependa kwenye usajili kama tungekuwa na teknolojia, tunataka mnapomsajili yule mtu akisema na kashamba kale, tujue na mipaka yake, zile coordinates, nukta. Sasa bahati mbaya hatuna GPS za kutosha, lakini tunalifanyia kazi. Tunataka tuwe na GPS za kutosha ili kusudi mkulima ile tukiingiza kwenye system asije mwingine tena naye akaingiza shamba hilo hilo, itaturahisishia. Lakini sasa hivi kwa sababu hatutumii GPS, huyu ataingiza na mwingine tena aingiza shamba hilo hilo. Kwa hiyo ile tutakuja kuirahisisha, itatupa mfumo mzuri.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search Wazohuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. Wazohuru TV kwa maendeleo endelevu.